Viewers, this now shows the end of the ceremony, that is KHUKHAALA KIMIKOYE for the late Joseph Wamalwa Wasike Omufumbula. And this signifies that his life has now been over in this world, and the house that he used to stay in is here, has been demolished very early the next day. And the demolition is done by his grandchildren, who are male. They are the ones who does this job of demolition of the house. And beside you can see the grave of the deceased. Also, they have placed some bit of leftovers from the house demolition, plus one ridge that is there already on the grave, showing that his life on earth has now been over and he has been sent over to the ancestors to join the ancestors in peace, because the house, the dwellings that he was staying in during his life on earth has now been demolished officially. And now we are just showing you the extent of the demolition, how they did it, and they do it very early the next day. During this demolition also, that animal, that cow that we showed you yesterday, the bull, that bull has been slaughtered very early in the morning, around 5 a.m. It was slaughtered. The one that we showed you during grazing as being smeared with the special soil to signify that it is the one that will be slaughtered. It has already been slaughtered as they also demolished this structure that used to house the late Joseph Wamalwa Wasike, whose grave lies there. You can see the grave, plus one of the sticks that came from this house has been laid across the grave, and also some bit of soil that used to construct this house as it was demolished, now they have put it beside the grave. Few relatives remain at the home. Few relatives are there. They are still celebrating. And just there you can see the new house that now the children of the deceased have put up for the mother, for the widow. And now that is the new house that she has entered in. Yeah, the function is officially over. And yesterday you witnessed so many people here, but today we have very, very few people remaining. I want to go like this and interview the youngest son who is still in the home, Mr. Harrisonic. Tueleze bwana. Harrison is the youngest son to the deceased, Mzee Joseph Wamalwa. He's the last born. Yeye ndiye amebaki, lakini wengine wamemaliza function, wameendaenda shughuli zingine. Harrison, tueleze bwana, umeonaje function vile imekuwa hapo, demolition, slaughtering of the bull na nini, umeshuhudia vipi?
Nimeshuhudia salama, kazi imeendelea vizuri, tukamaliza vizuri. Alafu wajukuu ndio wameangusha nyumba iliyo ya kuka yao. Alafu wakachukua nini kidogo wakaweka kwa kaburi. Maliza hapo wakachinja ng'ombe.
Zima hiyo.
Tukakaa wazee. Alafu shangazi na mjomba.
Nyama.
Nyama na wenye walikuwa majirani. Alafu maliza hapo kukunywa chai na watu kutawanyika.
Kutawanyika baada ya kupewa nyama.
Nyama na kukunywa chai.
Na kukunywa chai. Alafu generally kutokana na event ya leo asubuhi mapema, umesoma nini kama kijana? Umesoma nini kuhusu kimila hii?
Nimesoma mambo mengi yenye sikuwa najua. Kama kuangusha nyumba sikuwa najua wanaangusha saa ngapi. Ng'ombe wanachinja saa ngapi. Nimeona mambo mengi. Kukunywa busaa. Busaa ndio waangushe nyumba. Alafu waende wachinje ng'ombe, sikuwa najua.
Ndio.
Ndio hapo nimejua mambo mengi. Sasa tutakuwa tunafunza watoto wetu tukiendelea kukua.
Now viewers, as Harrison explains, what remains now, they can just recognize the late. Any son of his or any child can just choose one time whereby they can now recognize him officially by doing another celebration like slaughtering a bull, like doing festivities. But these are the final rites for the late Mzee Joseph Wamalwa Wasike Omufumbula. Diana, habari?
Mzuri.
Umeonaje sherehe vile imekuwa?
Sherehe imekuwa mzuri sana, tumeenjoy kama wajukuu, tumefurahia na kuna somo yenye tumesoma hapo yenye itatusaidia katika maisha yetu.
Ndio.
Tumefurahia sana.
So uko tayari pia kufundisha hawa?
Niko tayari kufundisha watoto wangu na kuna vitu yenye waliona venye hawajui. Nikikaa chini vizuri nitawaelezea ili wapate kujua.
Kabisa. Aha, wewe unaitwa nani na umeonaje event imekuwa aje leo?
Naitwa Elizabeth Mawanga Simiyu na nimefurahia sana sherehe ya kuka. Tumejifunza mambo mengi ambayo yenye hata tulikuwa hatujai ona. Na tumefurahia sana.
Tumefurahia sana. Marceline ni msichana wa marehemu. Tueleze Marceline, umeona vipi sherehe vile imekuwa tangu juzi hadi leo?
Sherehe imekuwa mzuri sana, tumefurahia. Kitu yenye hata hatukuwa tumeiona, lakini tumefurahia sana.
Uko tayari kufundisha watoto pia wapate kujua?
Kabisa.
Aha. Kuna daughter in law mmoja tu ndiye yuko hapa. Tueleze majina na utuambie kuhusu vile ulifahamu baba na vile sherehe imeenda ambayo imeenda vizuri.
Asante sana, majina ni Maureen Wanyonyi. Baba alikuwa ni baba mzuri, ni baba mkwe, alikuwa mfano njema kwa jamii. Langu kwa hili sherehe ni kuencourage parents so that our youth waweze kuappreciate and embrace our culture, that is the Bukusu culture.
Asante sana. Daughter in laws huwa wanakuwa na machache tu. Mama yuko hapa. Now viewers, this is the real person naye ambaye tunaheshimu sana, mama ambaye alikuwa mkewe marehemu Mzee Joseph Wamalwa. Mama, tuambie majina na vile wamehisi vile wametengeneza sherehe ya mzee vizuri hivi.
Khunyole, khukholile sa bulayi, senyala Luswahili ta.
Haina shida.
Khukholile sa bulayi, khwapile asandi, sikila ndio khukholile ne babana base ne basale be babana base. Bichile bulayi, khwabimala bulayi, bubi bwosi bwosi mbakho mungo muno ta. Khwasangalile khwapile asandi khubuyeti nibwo babandu befwe baichile bakhuyeta. Khuendelee sa khurio khube alala. Khukhosie babana befwe babe ne kumwoyo mulala, babe baambane mala bindu bibele bilayi.
Asante sana mai.
Asante.
Alafu saa hizi unaona kama mzee mahali ako, ako na furaha kabisa sasa.
Niye ali yesi apile asandi yesi wabone bulayi.
Ndio.
Ali khane mungo mwase mulayi, Babana base khane nabalinda bulayi.
mulayi. Mala bangumbuka.
Bakhukumbuke, niye bali bekhale. Bosi bakholekho sindu bali papa. Namna hiyo.
Asante mai.
Papa.
Thank you so much. Viewers, that is the widow to the deceased mzee Baba ambaye anajulikana kama Joseph Wamalwa Wasike. Ameongea kwa kilugha, kwa Kibukusu, lakini kile ambacho ameongea ni kwamba amefurahia sana mpangilio vile imekuwa na vile watoto wamepanga kila kitu kikiwa kizuri kwa sherehe ya baba Joseph Wamalwa, na anasema kwa mwisho kwamba mahali popote mzee yuko, ako na furaha sana. He's feeling very happy because now he has been remembered with a very good celebration na mambo imeenda vizuri sana. Haya, nani anaweza ongea ya mwisho? Kitinda mimba. Wacha tuone. Wewe unasema nini bwana? Unaitwa nani?
Naitwa Carlton.
Ya, tuambie yale umeona, yamekufurahisha?
Yamenifurahisha vile wameangusha nyumba. Tumekaa kwa amani.
Hata wewe pia uliangusha? Si ulienda pia ukaangusha?
Ndivyo.
Ehe, ulifeel namna gani ukiangusha?
Tulifeel tu poa, tumesaidia mzee aende kwa amani.
Aha, so una kitu ya kuandika composition ukirudi shule?
Ndivyo.
Ehe, utaandika kuhusu sherehe?
Ndivyo, nitaandika.
Ehe, habari, unaitwa nani?
Lois Kisana.
Umefurahia kuona hii sherehe? Umefurahia? Good boy. Aha, wa mwisho, wewe unasema nani jina?
Naitwa Sandra Alfavi. Nimefurahia kwa hiyo ugeni ya kukaa kama mi kitukuu.
Songa huko.
Tangu nizaliwe sijaiona hizi vitu.
Wewe ni kitukuu?
Yeah.
Great grandchild.
Yes.
Ehe. Hujawahi ona sherehe kama hii, tueleze.
Sijaiona sherehe kaa hii. Hii imekuwa my first time kuona kitu kaa hii. Nimefurahia sana na penye kukaa kwa rest in peace.
You have something to write about when you go back to school?
Yeah.
Okay, what will you write about?
Hii history nimeona hapa. Yeah.
This KHUKHAALA KIMIKOYE, cutting the ropes.
Yeah.
Okay. What will you write about?
My red letter day.
You write about?
My red letter day because this was my important day. Sijaiona siku kama hiyo na sijaifanya sherehe kama hiyo. So ilikuwa siku yangu ya maana. Najua kukaa ana rest in peace.
Good. Majina?
Michelle Simiyu.
Michelle Simiyu. Wewe unaitwa?
Sandra Alhavi.
Sandra Alhavi. Sawa sawa. This guy hapa kuisha vizuri. Tafadhali Isenda.
Nimefurahia sana hii sherehe ya baba tulipoanza, tena tumemaliza vizuri, tumefurahia sana sana sana. Uhusiano na kina ndugu na kina dada na majirani wote, tunasema tu asante kwa sababu ni neema tu ya Mungu mahali penye tumefika.
Ndio. Amen. Unaitwa nani, waambie watu?
Mi naitwa Margaret Nafula Wamalwa.
Ndio. Asante sana for having organized all this. Nakushukuru sana na mzidi kuwa hivyo hivyo. Kukumbuka mzee hivyo ilikuwa kitu ya maana sana.
Asante sana.
Unaambia nini watoto wajukuu ambao bado wanaamka amka labda hawakujua sherehe kama hizi?
Watoto hawakuwa wanajua kitu chochote, lakini wakati wenye tumekuja nao pia wakaona vile sherehe tunaendelea, wamefurahia na wakasema kwamba hii ni sherehe mzuri.
Ndio.
Sasa tunawahimiza kwamba nao washikilie pale pale.
Ndio.
Ili tunapoendelea nao pia waendelee kuiga vitu fulani fulani na wajue zaidi.
Ndio.
Itakuwa vizuri sana.
Asante sana. Thank you so much. Haya, tupate mwingine hapa. Alikuwa behind mapochopocho ambaye tulikula hapa, Jedina. Asante sana. Tueleze majina na vile vile tuambie vile sherehe imeenda vizuri sana na kukumbuka mzee kwa such a high profile event.
Kwa majina naitwa Jedina. Ya nyumbani Jedina Melima Elizabeth mwenyewe.
Ndio.
Sasa mimi nachukua hii fursa kushukuru kwanza Mungu kutupangia.
Wacha tusonge hapo ndio tupate light vizuri kidogo. Hapo sawa.
Nianze?
Anza.
Kwa majina naitwa Jedina. Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupangia siku ya jana jinsi ilikuwa. Na tukapokea wageni wengi kutoka tabaka mbalimbali kwa kushuhudia sherehe ya mzee.
Ndio.
Tulifurahia kwa pamoja, nasi tumeona na tumesoma, kwa sababu ilikuwa ya kwanza kwangu mimi. Nimesoma na nimeona kweli culture ni kitu ya maana.
Kabisa.
Inatuleta watu pamoja, naye tunafunza na kusimamisha utamaduni wetu. Tumefurahi, tunashukuru kwanza clan ya Bafumbula, mlijitokeza kwa wingi na tukakuwa kwa pamoja, tukasimama, tuko na upendo, tuko na umoja. Niliona ushirikiano ulio mkuu. Mungu awabariki, awatende mema, kwa sababu hata hatuna kama jamii ya Joseph lenye tunaweza wapokeza, bali tu pokea tu shukurani zetu na muendelee na moyo huo huo, na tukue kitu kimoja, majirani, marafiki na wenzetu wenye walitutazama kutoka tabaka mbalimbali. Nanyi mshikilie utamaduni na mjue nchi yetu itaendelea na tutawakuza watoto wetu na utamaduni wetu.
Unaambia nini watoto ambao wanasema Ukristo ni afadhali, sijui nini nini? Unaambia nini watoto kama hao kuhusu sherehe yetu ambayo tumekuwa nayo?
Ukristo uko, ukiendelea kwa Biblia Ukristo uko, lakini mwacha mila si mtumwa.
Naam.
Lazima tukue, na ndio unaona hata kwa uzazi wenye unaendelea huu, watoto wamepotoka kabisa.
Kabisa.
Wameacha mila kwa sababu hawana heshima. Kitu kama hii tena inaleta umoja, kwa sababu unaona tuliufanya kwa umoja. Watoto wengine walikuwa tu kwa masimu, wameinama, hawataki kusoma, hawataki kujua. Hata Mungu, hata ukianza kwa kitabu tu uangalie kwa Biblia, hata pia hao walikuwa na mila zao.
Ndio.
Walikuwa wanafanya. Hawakukuwa wanafanya tu peke yao ati kwa sababu ni generation nyingine. Mwache, mshike utamaduni, msome kwa wakubwa na mtaona Maisha yenu itakuwa mazuri.
Asante sana. Anajulikana kama Jedina? Majina?
Jedina Wamalwa.
Jedina Wamalwa.
Yeah.
Ama Elizabeth.
Elizabeth.
Asante sana and congratulations for the good event.
Omufumbula mwenyewe. Thank you very much. Thank you very much, Tandao.
Asante sana. Thank you.
God bless you so much.
Amen, amen.
We thank God for that.
Asante.
Thank you.
Umehusika katika kuvunja hapo?
Nimehusika.
Umehusika. Ulifanya, naona bado uko na silaha. Unaenda kumalizisha?
Naenda kumalizia.
Enda twende.
Yes.
Twende tuone vile unaenda kufanya. This one has gone and picked a good item to continue the demolition and finish off completely. So hizi mtapeleka wapi hizi?
Hizi tunatafutia mteja.
Oh, hizi mtauza?
Hizi tutauza.
They will sell these ones. Those that can be sold will be sold, and those that can't be sold will be remaining here.
Yes.
Endelea tu basi.
Yeah.
Endelea. Okay, viewers, he has come to completely finish off the job because they just did the demolition but left off some items still standing. So he's just finishing it off, and he says there are some items that he will be selling because he's a grandchild and he has the right to do that. Now he just wants to make sure that he puts the final touches towards the demolition. Yes. This was the house that the deceased was staying in. Now it has to be demolished officially. Yes, the work is ongoing. Now, viewers, I have nothing more to add on as this guy called Godfrey continues doing this job. This used to be the house in which the deceased was staying in. Now they are just finishing off and making sure that they get some usable items to be sold off, some to be used as firewood, some to be used to build other houses or structures. Now, that is the end of the festivities. It marks officially the end of the festivities, and as you see, the elders have already left, remaining with only the grandchildren who are now finishing off the rites completely. I sign off. For more of these stories, for more of such videos, you know where to subscribe. If you have a friend who wants to follow up on culture, who wants to follow up on important things in African communities, of course, the channel is Robert Wanyonyi YouTube channel. Robert Wanyonyi YouTube channel is the channel to subscribe to, and put a notification bell so that whatever new items, new videos come in, you'll be the first one to be able to watch. Yeah. Just subscribe, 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 and also follow, comment on the videos, share them, and like, and give us the support. The channel is Robert Wanyonyi YouTube channel. Beside there is the grave for the deceased, Mzee Joseph Wamalwa Wasike there. He lies there in peace now after this ceremony, the rites to remember him. And we are completing off with the grandchildren, continuing with the finishing touches on the demolition of what used to be his structure, the house that he used to stay in, as a new one now is put up there by the children for their mother, the widow. On behalf of everyone who participated in giving us information, giving us necessary leads to this story, this is a very protected Bukusu community traditional rites ceremony, Khukhala Kimikoye, or cutting the ropes, or in Swahili kukata kamba. Cutting the ropes for the deceased to cut him off from the world completely with the final rites that are happening here. I want to thank the elders, I want to thank the cameramen, I want to thank those who spoke to give us necessary information. Continue subscribing for more content on this Robert Wanyonyi YouTube channel. Thank you for watching and have a good time. Every time, subscribe to Robert Wanyonyi YouTube channel for such content and more. Thank you and be blessed.
Kali kabisa.